Msikilizaji, tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunakuletea habari kwa wakati unaofaa, habari ambazo tayari zimeweza kuthibitishwa kwa ngazi zote zikiwemo ngazi za kiraia, ngazi za kijeshi pamoja na duru zetu nyingine. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kusikiliza habari zetu za leo. Habari hizi zinagubikwa na habari nyingi sana, mkiwemo habari za vita kutoka mashariki mwa DRC, habari za kisiasa pamoja na uchambuzi wa siasa. Msikilizaji, unayosikiliza ni Kwetu News24. Ni kuombe usikose kusubscribe channel yetu, usikose kushare, usikose kucomment na kulike ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo tutakapozirusha angani. Usikose kurushia habari hizi wengine ili waweze kuzipata kama unavyopata wewe, utakuwa umefanya jambo la maana sana. Kikubwa zaidi, usikose kutuandikia unasikilizaje habari zetu na unatupata ukiwa sehemu gani duniani. Msikilizaji, habari ambazo tulizo nazo ni kwamba kama nilivyokutaarifu hapo mwanzoni, tunazungumzia vita mashariki mwa DRC, siasa pamoja na mambo mengine.
Niko coordinateur wa RAD mu province ya Sud Kivu nzima. RAD signification yayo ni Reserve Armée de la Défense, ambayo loi yayo ilikuwa promulguée le 4 mai 2023 mu Assemblée nationale, na ndipo ambapo ile jina ambayo ilikuwa zamani ilikuwa naitwa ya Wamajimaji ilibadilishwa wakavala jina mipya ya kuitwa Wazalendo. Yaani Wazalendo ni wa réservistes ya armée congolais ambao wanadéfendre intégrité territoriale ya RDC. Gouvernement yetu congolais bado hayadoter wazalendo, ni kwa sababu wakati RAD iliingia na kukubaliwa na gouvernement ikatafuta kujiorganiser na ukafika natokea déstabilisation ya adui, paske gouvernement inapasha kudoter wazalendo wakati RAD inafanya kwanza étape ya kwanza kuingiza kwanza wazalendo mu centre de formation. Wakishapata ile formation ambayo iko militaire, ndipo ambapo watakuwa dotés matenues na masiraha. Lakini jusqu'à maintenant wazalendo wangaliki wanapigana na ile ile vifaa yavo ambao walikuwa na défendre na kuprotéger population depuis longtemps, depuis 1994. Relation ambayo tuko nayo pour le moment depuis Goma itombe, depuis Bukavu itombe na jusqu'à ce que M23 tena ikakamata Uvira. Mais kukamata Uvira, ndugu yangu, kusema kwamba walikuwa na nguvu, hapana. Walikamata Uvira kupitia mastratégies zabo za kucorrompre baofficiers ya FARDC kucéder mungini, kwa sababu wazalendo wako imara, wazalendo wanarésister, hawapati ni chakula, hawapati ni madawa, hawapati lolote, lakini ni watoto ambao walisema ni heri damu ya mwisho ionekane mubulongo yetu, lakini hatutacéder hii bulongo yetu. Ndio kwa maana naweza nikakwambia kwa swali yako ya collaboration shie na FARDC, collaboration iko ku FARDC kwa sababu mu FARDC muko wale ambao wako wa traîtres na wale wa traîtres wako na 60%, wasiokuwa na wa traîtres wako 40%. Ndio kwa maana collaboration iko na kuwa nguvu. Ukishaenda kufikia kumutu mwenye unasema kwamba utafikisha malalamiko yako kwa ajili ya waadui, unakia kutana naye kwa collaboration na ule adui na rendre ile plaidoirie kukuwa nguvu de façon que jusqu'à ce que wewe peko utachoka, unakuwa déçu, mais haitumi aseme watoto wasifanye kazi. Wako nawaambia tawapatia chakula kesho, tawapatia chakula kesho yake. Unafanya ile kusema kwamba tufanye collaboration yenye iko ya mzuri, lakini kwa sababu ndani ya FARDC muko mbegu za mingi za kuoza zinakie tuma zinakuwa blocage ya kupermettre adui, unakia sikia tungu adui anakamata hapa, adui anakamata akupigana hata me banakamata tu ile yenye kuwa point stratégique yabo ya repris de guerre.
Lakini en tout cas collaboration tuko na collaborer sisi kama vile RAD na ule FARDC ambayo na iko na souci ya kuprotéger na kudéfendre intégrité territoriale. Wakati kuna kuwa repli stratégique, ndugu yangu, hakuna siku mzalendo ashakarudia nyuma, na ile na iinforme ku opinion internationale. Muzalendo ni mtu ambaye ile repli na kuwaka basha mwécarter kwanza, banasema sisi wa FARDC, mwe muko armée réserviste ambayo mnaaccompagner armée loyale ya gouvernement, sisi ndio tutakuwa mbele, mweye mukuwe nyuma. Iko sawa vile par exemple leo ndugu yangu wa Kongo wa Justice Congo Groupe, leo sie batoto balidéfendre hii ya kuwaambia sema M23 respecte accord ya kutoka Uvira, c'est faux archi faux. M23 kichapo ilikuwa mingi pale Muluhanga, njo wakati waliona tu asikie pata haya kutoshoa muuvira sawa na muke, na njo wakasema seme oh, tunaenda hapa Sange tuna respecte wenye maaccord ya Washington, lakini en aucun jour M23 shaka respecte accord ya Washington à part kupigwa. Hii leo hii kama leo kunakuwa wazalendo nao wanasikia wanapumua, c'est parce que kulikia ingine unité ya mupya ya baibu bale baibu nabo ndio walikia na ile rangi na ile nguo ya kizalendo, na ndio wazalendo nao wakapata ile appétit sasa ya vita, kwa sababu wazalendo ni watu ambao wanawaka na hamu ya chakula yao ni vita, hawapendi waone hata sura ya adui. Lakini kuko ingine unité ambayo inasumbua sana jusqu'à maintenant inaendelea kusumbua, unité ya Wagepard ambao wako mu FARDC, na wale Wagepard n'oublie pas que ndio unité ambayo ilikuwaka formée na chef d'état major ambayo alifungiwa Christian Tshiwewe, yeye ndio aliweza kuformer wale Wagepard na morale ambao wako nao wale Wagepard. Alikuwa anawaambia mu centre ya formation Kamina, alikuwa anawaambia kama bale wenye mtakuwa naona bazalendo njo badui yenyu. C'est pour dire que bako na ile idéologie, parce que idéologie ambayo naweka kama militaire na ndio anatembeanaka nayo, bale ndio wako naleta madéception sana, na unakutana ba officier ba mingi bako en connivence ya mzuri mzuri na ennemi, lakini hakuna siku yenye wazalendo washafanya repli stratégique, mais FARDC ndio inafanyaka repli stratégique, na iko FARDC yote ni unité ya bagepard, na sasa wanaanza ile panique, unakutana tu mwingine inatombe bila hata risasi, parce que balikuwa washamaliza maaffaires zabo zote, na ile mwingine kisha tombe vile mzalendo sasa anakamata charge tena ya kuwadéloger pale, na kisha badéloger, unakutana raia ya kama vile population banakuwa na amani wakati wanaona présence ya mzalendo. Ndugu yangu, en tout cas avec détermination na déterminé, hakuna gardien du temple pour le moment ambaye anabloquer projet ya Rwanda na zingine mainchi zenye ziko mcomplicité, parce que ndugu yangu, hii vita ambayo tuko tunaona hivi ni vita ambayo Rwanda ndio iko natosha sura, lakini nchi nyingi ziko mu front commun ya kusema wapiganishe Kongo. Na leo hii mwenye ana faire bloquer ile projet ni huyu mwanasikia mzalendo ambaye miaka ilipita alikuwa Maimai. N'oublie pas que huyu mzalendo ndio mwenye aliwezaka tena kubarrer na kubloquer projet ya RCD wakati ilikiaka na Laurent Nkunda. RCD katoka kaingia kwa M23. Alors leo hii huyu Rwanda anakuwa bloqué na ndio maana iko nafanya ile mamontage mzalendo mzalendo omomao mzalendo ndio mwenye iko nafika fasi kwenye anakutana bali M23 ili violer raia, mzalendo ndio mwenye anakamata intervention kufikisha ile mama kwa hospitali. Mavita mingi ishapitikana, mie na informe communauté internationale wala CPI ijue kama mie kama vile institution ya RAD, M23 ilishafanya macrimes contre l'humanité za grave za ajabu, de façon que leo hii kuko masifire muro za population, kuko mafosses communes zenye ziko réelles zinaonekana palpable. Ndio maana tutaka balomba bafanye descente sur terrain, kama wanaona kama tutaka badanganya, batumane baenquêteurs bakie tutakuwa nabaonesha hapa Uvira mu plaine ya Sange balipeleka mangombe za mingi na kupitia bajeunes ba mingi par force munani mu groupe zabo. Voilà en bref, hiyo kitu hiyo jambo hayafanyika kwa bazalendo. Dans le cas contraire, bazalendo ni watu nye bako na ile souci ya kusema kwenye wanafika na kaba pale juu ya kusema nini ya ile souci ya population yabo juu ni wa originaire. Sisi tunatosha shukurani sana ku Justice Congo Groupe, présence yenu ni ya maana sana, lakini namalizia kuambia ya kwamba je m'adresse directement kwenyu Na hii message mwifikishie communauté internationale, parce que hii vitu vikishaendelea hivi, vita tarudia kwenye litokaka, na ikisharudia kwenye litokaka, shie Bakongole katunakuwaka mu branche ya maminyama wala ya masamaki, tuliumbiwaka na majiwe. Voilà en bref, présence yenyu tunajua kama shie mwe muko bouche autorisée, muifikishie communauté internationale kubambia ya kwamba baanze kubarrer hii macrimes yote yenye M23.
Habari zaidi kuhusu habari hizi, endelea kubaki na Kwetu News 24. Msikilizaji, nikushukuru kwa kuweza kuungana nami mwanzo hadi tamati katika habari zetu hizi. Ulikuwa na Kwetu News 24. Usisahau kusubscribe, share na kulike, lakini pia kutuandikia kwenye comment unatusikiliza ukiwa sehemu gani. Hadi wakati mwingine, uwe na siku njema. Kwa heri.